Zinazoshughulikia masuala ya mayatima zikaangalia pia upana mwingine wa kushughulikia matatizo yao. Nimefurahi kusikia haya ambayo mnafanya, lakini jambo la msingi katika mayatima pia tuhakikishe kwamba misaada inayopatikana kwa ajili ya mayatima wafikie pia walengwa. Hapa ndio kwenye changamoto kubwa. Jumuiya nyingi za mayatima nyingine, hapa sura niliyoiona kidogo inaridhisha. Hapa sura niliyoiona niseme wazi kwamba nimeona kidogo inaridhisha, lakini jumuiya nyingi zinazoshughulikia mayatima nyingine, misaada haifiki kwa walengwa. Misaada ni mingi, lakini ukiangalia walengwa haiwafikii. Hata sisi tuwe ni mfano kuona kwamba misaada yote tunaipata kwa ajili ya mayatima wetu basi, na tuwe mabalozi pia kwa jumuiya nyingine zinazoshughulikia masuala haya ya mayatima. Na kwa sasa hivi ndiyo kilio chetu. Juzi nimezungumza na katibu mtendaji wa Mufti, anaambia Mrajisi, tuna jumuiya nyingi tumezisajili zinasaidia mayatima, lakini changamoto iliyopo ni kwamba jumuiya hizi au mayatima yenyewe misaada haiwafikii. Sasa tujaribu kufanya ufuatiliaji, tukigundua kwamba misaada badala ya kwenda kwa mayatima wanaichukua wao, hatua sisi tuchukue za kisheria. Kwa hiyo tujitahidi. Lakini jingine niseme kwamba kazi kubwa tunaifanya. Kazi hii ina maeneo matatu. La kwanza, kutengeneza akhira yetu huko tunapokwenda mbele ya haki. Umeelewana? Nguvu zetu, misaada yetu, sadaka zetu, kuwasaidia watoto hawa ambao kwa kweli wanahitaji kila aina ya msaada, lakini pia kusaidia familia nyingine ambazo hali zao ni duni. Hilo fungu. Lakini fungu la pili ni kwamba tunawasaidia hao jamii yetu ili na wao waweze kujikimu kimaisha. Lakini la tatu, tunaisaidia serikali ambayo ni wajibu wa serikali kuwaletea maisha bora wananchi wake. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, na leo nimekuja kama kuamsha ari ya utendaji kazi wenu, ya uwajibikaji wenu. Niseme tutaendelea kuwatembelea, kuungeni mkono, na kwa upande wetu serikali tunathamini sana juhudi zenu. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kuletea maendeleo wananchi. Nawapongeza sana, nisisitize umoja wenu, mashirikiano yenu, siku zote mfanye kazi pamoja, mshirikiano, msilete migongano ambayo hatimaye itakuja kuletea shida jumuiya yetu. Tumeelewana? Asante sana kwa kusubiri, tunapokea. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe tena, tuje tukae pamoja tufanye maendeleo.